Tasoma sasa Luka sura ya kwanza mstari wa 28, kisha tutaruka tutasoma mstari wa 38. Naomba kila mmoja aweke moyo wake hapo. Luka 1:28 na
Akaingia nyumbani kwake akasema, "Salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe."
Mstari wa 38.
Basi Mariamu akaondoka. No. Mariamu akasema, "Tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema." Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Balozi ni mwamini anayeziwakilisha mbingu duniani. Nitarudia. Balozi ni mwakilishi, ni mwamini anayeziwakilisha mbingu duniani. Huyu mtu kama mwakilishi wa mbingu anapoongea, mbingu huwa zinatoka ndani yake. Huyu mtu anapotenda, mbingu huwa zinatenda kutokea ndani yake. Siku zote anapokuwepo mwakilishi, ni Mungu anafanya kupitia mtu. Kwa mwakilishi ni ofisi ya Mungu duniani. Unapokuwa balozi, wewe ni ofisi ya Mungu hapa duniani. Ndio maana Mungu anamwambia Ezekiel, je, mifupa hii inaweza kuishi? Ezekiel anamjibu Mungu, anamwambia, Bwana, wewe unajua kwamba mifupa hii inaweza kuishi. Sasa Mungu anaanza kumwambia Ezekiel afanye kile kitu ambacho yeye alipaswa akifanye. Kwa sababu Mungu anajua ule uwezo uliomo ndani ya Ezekiel ndo ule ule uliomo ndani yake. Kwa hiyo kile ambacho alitakiwa akifanye yeye, anampa room, anampa nafasi Ezekiel. Ezekiel anapokifanya inaonekana ni Mungu amekifanya. Mungu anamwambia Ezekiel, tabiri juu ya mifupa mikavu. Kwa nini Mungu asitabiri mwenyewe? Lakini anataka kuonyesha alichokibeba mwakilishi hakina tofauti na alichonacho yeye mwenyewe. Nakwambia, unapokuwa mwakilishi, matokeo ya maisha yako ni yale yale kama Mungu angekuwepo anafanya mwenyewe. Hey. Sasa Ezekiel akaanza kutabiri. Mifupa ilikuwa ni mikavu, ni mauti imetanda. Alipoanza kutamka uhai, pumzi ikaanza kuingia mifupa, mifupa ikaanza kupokea mishipa, misuli ikaanza kuungamana, ikaanza kuwa kitu kamili mpaka kikawa jeshi. Alikuwa ni mwakilishi, anaongea, anafanya kile kile ambacho Mungu angekifanya. Namuona mwakilishi anayeishi katika jina la Yesu. Haleluya. Mwakilishi sio ofisi ya kudharauliwa. Unapoitwa mwakilishi wa Mungu, lazima uthibitishe kwamba mimi ni mwakilishi wa mbingu. Ndipo Ezekiel hakuwa na doubt juu yake kwa habari ya uwakilishi.
Matokeo yale yale ambayo mbingu ingefanya, hayo hayo yanazaliwa kwa yeye kusimama kufanya. Namuona mtu mmoja anayeishi maisha ya matokeo. Kama zilivyo mbinguni ndivyo matokeo yako yalivyo duniani katika jina la Yesu. Yesu anatembea, akawa ana njaa. Alipoona mtini akawa na taraja kwamba atapata kitu ili akidhi haja ya tumbo lake. Lakini aliposogea akaona mtini umejaa matawi yanayong'aa, yanayopendeza, lakini ndani hakukuwa na tunda. Yesu akasema, tangu leo mtu asile tunda kutoka kwako. Bible inatufundisha ule mtini ukanyauka kutokea shinani kwa yeye kusema. So, wanafunzi wakawa wako very much interested. So, wakati wanaendelea kuongea akaambia, si hili tu, si hili tu, mimi nawaambia hapa nyinyi wanafunzi wangu, yeyote atakayewaambia mlima ung'oka ukatupwe baharini, sio ishu ya mti kukauka. Atakayewaambia mlima ng'oka ukatupwe baharini, uwe mlima, utasikia maneno yake. Kama mtini ulivyosikia maneno yangu, mlima utasikia maneno yako, na huo mlima utang'oka kutokea shinani, nao utajitupa wenye baharini. My God, alivyo mbinguni ndivyo walivyo wawakilishi wake duniani. Nasema alivyo mbinguni ndivyo walivyo wawakilishi wake duniani. Sikiliza, Ukristo ni ubalozi. Unapoitwa Mkristo, you have not been made to be a church attendant. No way. Hujaitwa kuwa muhudhuriaji wa kanisa. Lakini unapoona umeitwa a Christian, you are an ambassador. Wewe ni balozi. Jipigie makofi kama unaamini. Kwa mchana wa leo nyumba hii imejaa mabalozi wa mbingu. Hebu mgeukie jirani yako, mwambie nimependelewa kwamba mchana wa leo nikae karibu na honorable, nikae karibu na mheshimiwa, mtu aliyeaminiwa. Oh, haleluya, mpigie Bwana makofi. Unapoitwa mwakilishi, wewe ni rafiki wa Mungu. Hakuna kitu Mungu anakuficha. Hakuna kitu Mungu hakuambii. You become a close friend of God. Na kwa maana hiyo unaanza kuwa na kitu kinaitwa intimacy with God. Unaanza kuwa na mwingiliano wa kimapenzi na Mungu Baba. Inafika mahali Mungu anajiona yeye kwenye maisha yako. Inakuwa wewe ndani ya Mungu na Mungu ndani yako, na unageuka kuwa roho moja. Biblia inasema yeye aliyeungwa na kahaba ni mwili mmoja naye, lakini yeye aliyeungwa na Bwana ni roho moja naye. So unaanza kuwa na urafiki na Mungu ule ambao hauwezi kuutengeneza na mwanadamu yeyote. My God Jehovah. Nakwambia unakuwa na urafiki na Mungu ule ambao huwezi kuutengeneza hata wewe na mume wako. Unakuwa na ukaribu na Mungu ule ambao huwezi kuutengeneza hata wewe na mtoto wako. My Jesus. Tunapomuita mtu balozi, ni mtu ambaye Neno la Mungu limechukua makao ndani yake. Neno la Mungu. Oh, haleluya. Asante Yesu. Neno la Mungu limefanya ndani yako kuwa nyumbani kwake. Nyumbani kwa neno panakuwa ndani yako. Neno hana nyumba nyingine isipokuwa fahari ya mahali pa kuishi neno ni kwako tu. Pamedisainiwa, pametengwa, sio kwa ajili ya kila kitu, pametengwa ili neno liishi. Neno likiwa kwako limefika mahali pake, na hivyo ndivyo ulivyo hata sasa. Namuona balozi. Hey, mtu akitaka kumjua Mungu akikutana na wewe amemjua. Mtu akitaka kumsikia Mungu akikutana na wewe amemsikia. Mtu akitaka mashauri ya Mungu akikuona wewe ameyapata. Mtu akitaka kuinuka akikuona wewe anasikia kuinuka. Mshangilia Bwana kama unaamini. Hey, unapoitwa balozi, you are no longer a mere person. Wewe si mwambie jirani yako, mimi sio wa kawaida. Muulize, unasema unanijua? Mwambie unachokijua ni tone la maji kwenye ndoo. Mwambie I'm so big. Mwambie mimi ni mkubwa sana. Ni mkubwa sana. Unahitaji milele ili kunijua. Sijaona mtu anayemwambia mwenzake. Haiwezekani. Eti kwa sababu nimepita kwako leo na kesho nikapita tena na kesho kutwa nikapita, unasema unanijua. No. Hallelujah. Haujawahi kunijua. Kwa sababu ili unijue mimi lazima kwanza umjue Mungu. Kwa sababu mimi niko ndani ya Mungu, huwezi kunipata. Hivi unavyovijua ni vya rasha rasha mno. Ukitaka kunijua mimi, I'm so deeper in God. I'm so deeper. I am hidden in God. Ukimchimbua Mungu utanikuta. Then utaanza kunijua kama unavyomjua Bwana, kwa sababu hivi unavyoniona, unavyomwona jirani yako, huyo ni siri. Oh, unamhitaji Roho Mtakatifu hata umjue tu huyo, umjue huyo ndugu. Unamhitaji Roho Mtakatifu. Nataka nikwambie, wala usijidai unamjua mtu. Hicho unachokijua hujajua bado. Hujajua bado. Acha kumuongelea mtu vitu vya juu juu. Haujamjua bado. Lakini ukikomaa, Biblia inasema mambo ambayo jicho halijawahi kuona, sikio halijawahi kusikia, hajawahi kuingia kwenye moyo wa mwanadamu, mambo ambayo Mungu aliwaandalia wampendao, ambayo mambo hayo hufunuliwa kwa Roho, kwa kuwa Roho huyajua yote, hata mafumbo yaliyomo ndani ya moyo wa Mungu. Ukishaingia kwenye vina, Roho wa Mungu akakufunulia mpaka mafumbo ya Mungu, ndipo fumbo jirani yako utakapomfumbua. Hey, mwambie jirani yako, hujanijua. Hujanijua. I am a great potential. Mimi ni utajiri mkubwa. Haujanijua bado. Mshangilie Bwana kwa ajili ya ndugu. Ukikutwa unamuongelea mtu, oh my God. Ukikuta unamuongelea mtu, itakuwa kana kwamba unamuongelea Mungu. I'm telling you. Kwa sababu utashindwa, ni roho moja na Mungu. Utashindwa kwamba anamuongelea mtu, anamuongelea Mungu. Habari za mtu ni kama za Mungu. Mwambie ndivyo ilivyo. Usinishangae. Sio unamuongelea mtu kama unamuongelea shetani. Nataka nikwambie huyo mtu amefichwa, amehifadhiwa, ametengwa ndani sana, kwenye sakafu ya moyo wa Mungu ndiko anakoishi. Sasa Ukitaka kumjua lazima ujue kwanza moyo wa Mungu, alafu utamjua huyo mtu. Na ukianza kumuongelea ni kama unauongelea moyo wa Mungu. Na maadui wote washindwe kwa jina la Yesu. Hawatazipata habari zako, hawatapata taarifa zako, hawatapata mambo yako. Yamefichwa ndani sana, ndani sana. Oh! Mwambie hivyo ndivyo nilivyo. I'm very sorry that you cannot know me. It is not easy by the way. Sasa balozi ni mwabudu halisi. Very important. Balozi ni mwabudu halisi. Oh my God. Asemi mwabudu kwa sababu kuna wengine wanaitwa waabudu lakini sio halisi. Kwa nini? Kwa sababu wanamwabudu Bwana kwa midomo yao, lakini mioyo yao iko mbali na Bwana. Unapoitwa mwabudu halisi, hauabudu kwa maneno ya mdomo, unaabudu kwa vilindi vya moyo. Na Mungu anasema anawatafuta. Oh my God. Anawatafuta. He is after true worshipers, not any worshiper. He is after, he is seeking for the true worshipers. Hallelujah. Tutasoma maandiko tuweze kuona. Fungua moja na mimi. Fungua moja na mimi. Kitabu cha Yohana Mtakatifu sura ya 4. Is a common scripture by the way, lakini it is new every day. Every now and then it is just new. Tutasoma wote. Yani do not ignore to read the verse. Usije ukapuuzia kusoma mstari. Twende pamoja. Oh great God. Sijui nani ana mic hapo.
Haleluya. Neno la Bwana linasema, lakini saa inakuja, nayo saa ipo, ambayo waabudu halisi watamwabudu Baba katika roho na kweli. Kwa maana Baba awatafuta watu kama hao wamwabudu. Mungu ni roho, nao wamwabudu yeye imewapasa kumwabudu katika roho na kweli.
Bwana asifiwe. So hawa true worshipers au waabudu halisi ni watu wa namna gani? Ni watu wa namna gani ambao Mungu anawatafuta? Kumbe Mungu hamtafuti kila mtu. Haleluya. Na usije ukafikiria kwamba kwa sababu umekaa hapa kanisani anakutafuta. Ila yeye anachokitafuta ni moyo wa mwabudu halisi. So yuko connected na mwabudu halisi. Anamfurahia mwabudu halisi. Anapendezwa na mwabudu halisi. Anawekeza kwa mwabudu halisi. Anatajirisha maisha ya mwabudu halisi. Oh my God. Sikiliza. Ukisoma maandiko kwenye kitabu cha Matendo ya Mitume, Matendo ya Mitume 13:22. Unajua maandiko huwa anajifafanua kwa maandiko. Tusome Matendo ya Mitume 13:22. Na chagua tu uwe mstari wako, chagua.
Neno la Bwana linasema, na alipokwisha kumwondoa huyo, akamwinua Daudi awe mfalme wao, ambaye alimshuhudia akisema, nimemwona Daudi mwana wa Yese, mtu anayeupendeza moyo wangu, atakayefanya mapenzi yangu yote.
Bwana asifiwe.
Mungu anasema nimemuona. Nimemuona. Haleluya. Sasa ikiwa ana specify huyu nimemuona, ina maana alikuwa anamtafuta. Alikuwa anaangalia ni nani mwenye hicho kitu ninachokitaka. Follow me very carefully. Sasa nimemuona Daudi, unajua alivyo? Unajua alivyo? Watu wakawa wanasubiri labda tajiri, labda ana mabavu, labda ana silaha nyingi. Nini ameona nini? Ameona nini ambako kwengine hakuna? Ameona nini? Oh, mwambie jirani yako, wewe kwako Mungu anaona nini? Wewe unafikiri anaona elimu ulionayo kwamba huyu kidato cha hii darasa la 7, huyu form 4, huyu hapa form 6, huyu hapa graduate, huyu masters. Hayo tunaonana huku duniani. Mungu anachokiona hicho ndicho anachokitafuta. Anatafuta moyo wa ibada. Anasema umemuona? Nimemuona, nimemuona mtu wangu Daudi. Huyu ni mtu gani? Mtu aupendezae moyo wangu. Mungu anajivunia. Aupendezae moyo wangu, atakaye yafanya mapenzi yangu yote. Haleluya. Haleluya. Yaani kama kuna mtu anatafutwa na Mungu mchana wa leo, basi Bwana amemuona mahali hapa katika jina la Yesu. Nasema Bwana amemuona mtu aupendezae moyo wake na aliye anaishi kuyafanya mapenzi yote ya Mungu. Mwambie jirani yako, ninaelewa ndio wewe umekaa hapa. Ile haikuishia kwa Daudi. Hata hivyo sasa hivi Daudi hayupo. Kwa Mungu bado anaona. Na asubuhi mchana wale amekuona wewe. Wewe ndiye mtu ambaye upendezae moyo wa Mungu na mwenye uwezo wa kufanya mapenzi yake yote. Jipigie makofi kama unaelewa. Hayo sio makofi ya mtu mshindi kama hivyo. Yaani hicho ndio kitu ambacho Mungu anakiona, alafu anajivunia, anajisifia, anakitangaza, anakisema, anaona ndicho kitu pekee ambacho nilikuwa nakitafuta, nimekipata, nimekiona kwenye moyo huu. Nami naomba mchana wa leo kila mmoja moyo wake uwe ni huo ambao Bwana alikuwa anautazama. Oh, haleluya. Sasa huyu mtu tufafanue kwa wepesi zaidi. Huyu mwabudu ni nani? Kwa sababu ukisha mtafsiri mwabudu, umemtafsiri balozi. Umemtafsiri balozi ndio umemtafsiri Mkristo. Sio kila mtu anajiita Mkristo ni Mkristo. Sasa Mkristo au balozi au mwabudu ni nani? Ni yule ambaye anaishi kwa ajili ya Mungu. My God. Mwabudu ni yule mwamini, kwa sababu lazima awe kwenye stage ya mwamini. Ni yule mwamini ambaye anaishi kwa ajili ya Mungu. That is an ambassador and worship a Christian. Muulize jirani yako, unaishi kwa ajili ya we mwenyewe? Unaishi kwa ajili ya dunia? Unaishi kwa ajili ya wazazi wako? Au unaishi kwa ajili ya mashetani? Au unaishi kwa ajili ya Mungu? Jamani, kuongea Kusema kwamba ninaishi kwa ajili ya Mungu, it is very easy. Very easy. Lakini kuishi kwa ajili ya Mungu hakupo katika kuongea. Mwambie tena jirani yako, ninaishi kwa ajili ya Mungu. Sasa ngoja tuangalie watu walioishi kwa ajili ya Mungu. Kuna vipimo vinavyoonyesha ninaishi kwa ajili yangu, naishi kwa ajili ya dunia, kwa ajili ya mashetani, kwa ajili ya familia yangu au kwa ajili ya Mungu. Na lazima lazima ithibitishwe. Hauwezi tu kusema unaishi kwa ajili ya Mungu isipokuwa kuna vithibitisho vinavyoonekana kwa macho. Very important. Sasa tuangalie watu walioishi kwa ajili ya Mungu. Tutafungua maandiko. Fungua Luka sura ya kwanza. Luka sura ya kwanza. Naomba kila mtu awe hapo. Jitahidi kwa gharama yoyote unifuate. Tutasoma sasa Luka sura ya kwanza mstari wa 28, kisha tutaruka tutasoma mstari wa 38. Naomba kila mmoja aweke moyo wake hapo. Luka 1:28 na
Akaingia nyumbani kwake akasema, salamu uliyepewa neema, Bwana yu pamoja nawe.
Mstari wa 38.
Basi Mariamu akaondoka. No. Mariamu akasema, tazama, mimi ni mjakazi wa Bwana, na iwe kwangu kama ulivyosema. Kisha malaika akaondoka akaenda zake.
Very important. Sasa Mariamu alikuwa bado msichana mdogo, lakini hamna umri unao kuexclude usiwe worshiper. Yaani umri is not an excuse kwamba mimi hapa umri wangu 17 years, 15 years, 20 years. Yaani hakuna umri unaokuondoa kwenye nafasi ya uabudu. So Mariamu wakati Mungu anamjia, nifate kwa makini sana, kwa sababu hapa unatakiwa uone ninaishi kwa ajili ya Mungu au kwa ajili ya kitu kingine. Huyu Mariamu wakati neno la salamu ya mbingu linakuja kwake, alikuwa yuko kwenye utaratibu wa kutakiwa kuolewa. Alishaposwa by then. Amina. Kwa hiyo kila mtu yuko kwenye heka heka za kuhakikisha Mariamu anaenda kwa mume wake. So kila mtu alikuwa anamcelebrate kwamba unaolewa. Hakuna mtu alikuwa ajui. Kwa sababu watu wa Mungu, swala la kuolewa huwa likifika mahali, fahari yako ni kila mtu ajue, kwa sababu sherehe ni nini? Ni watu. So kila mtu kwenye mji alikuwa anajua Mariamu sasa anafanya nini? Anaolewa. Kumbe Mariamu alikuwa aishi kwa ajili yake, alikuwa anaishi kwa ajili ya Mungu. Kwa kila kitu iko ready, ready, ready everywhere. Kila kitu iko set, set everywhere. Mungu anakuja. Anaambia Mariamu, utachukua mimba kwa uwezo wa Roho Mtakatifu, nao utamzaa mwana, nao utamwita huyo mwana jina lake Yesu, naye ndiye atakuwa mwokozi wa watu wangu.
Sasa kinachoendelea kwa habari ya harusi yangu? Nini sasa kinachoendelea kwa habari ya uchumba wangu? Maana sasa yule Roho wa Mungu alipomfunika, maana Roho wa Mungu alimjia juu yake na nguvu za Bwana zikamfunika, akapata mimba. Lakini huyo mwanamume aliyemposa hakuwahi kumjua. Nikisema hakuwahi kumjua mnanielewa? Watu wote wanasubiri sherehe wakamwona Mariamu ana mimba, na mimba sio ya Yusufu. Ana mimba, ana mimba, ana mimba. Habari zikaenea, zikaenda mbali kuliko habari ya harusi. Mariamu anasema nimesimamisha kila kitu kwa sababu Mungu ameniambia anataka anitumie mimi kwanza kabla ya kusudi la Yusufu halijafanikiwa kwangu. Haleluya. Kwa hiyo kusudi la Yusufu la ndoa weka pembeni, sherehe weka pembeni, taratibu za ndoa weka pembeni. Kwanza kusudi la Mungu lifanikiwe. Kwa hiyo ana mimba tayari, anayo, haijulikani ya nani. Akiongea watu hawaelewi, akiongea watu hawataki, akiongea watu hawasikii, akiongea watu wanadharau, akiongea watu wanatukana, akiongea watu hawaelewi. Hey, ni kitu gani hiki? Lakini mbingu inasema you are a true worshipper, you are my ambassador, you are a real Christian. Nataka nikwambie oh my God, tunaposema tunaishi kwa ajili ya Mungu, inafika mahali lazima hautaeleweka. Oh my God, unafika mahali lazima utukanwe, unafika mahali lazima uaibike, unafika mahali lazima uonekane kama umepoteza, unafika mahali unaonekana we ni mjinga, ni mjinga wa wajinga, lakini mbingu inasema you are a true worshipper. You are an ambassador. You are a real Christian. Hapa tunajuaje kwamba Mariamu hakuishi kwa ajili yake, aliishi kwa ajili ya Mungu? Tunajuaje? Namba moja ya Kirumi inasema ule utayari wa kufanya cha Mungu na kukiacha cha kwangu ndio kinanionyesha mimi siishi kwa ajili yangu, naishi kwa ajili ya Mungu. Ule utayari wa kukiacha cha kwangu nikachukua kufanya cha Mungu, siangalii mazingira, siangalii wanavyoongea, siangalii itakuwaje, siangalii chochote, nachukua cha Mungu at any risk. Hallelujah. Unajua kuna wale watu wanaitwa sijui wajaidina, sijui wajaidina. Wale ni somo, tena ni somo kubwa. Wale watu miungu yao ikiongea hata maisha yao hayana thamani. Kwa maana ipi? Tumewashuhudia mara kadhaa. Sio tu wako tayari, wamekufa ili kutimiza matakwa ya makusudi ya miungu yao. Sio kwamba akili zao zinakuwa zimekufa, wana akili timamu, wana watoto, wana wake, wana wazazi, lakini vyote havina maana kwa kile miungu yao imesema. Akiwa ana akili timamu, hisia zote kamili zipo, maisha anayaona mazuri, lakini Mungu wake akisema, hiyo ina maana kuliko vyote. Yuko tayari kupoteza maisha ampendeze Mungu wake. Hapa Mariamu ni ameahirishiwa tu harusi. Ameahirishiwa tu. Mungu aliweka pending makusudi yake yatimie.
Inaweza ikaonekana kama sio kitu kidogo, lakini hiki ni kitu kikubwa. Inaweza ikaonekana kama kitu kidogo masikioni mwako, but this is a very big thing. Sasa hawa katika ujinga wao na katika uabudu wao mashetani hawawezi kutuzidi, hawawezi kutuzidi the way wanavyojitoa kwa miungu yao, hawawezi kutuzidi sisi tunayemwabudu Mungu wa kweli, level zetu za kujitoa kwenye sauti yake. Sikiliza, Mungu aliposema kwa Mariamu, Mariamu alikuwa na utayari wa kupitiliza, utayari kama ameendea shule. My God. Yaani ule utayari wa kimafunzo, kama kafundishwa, amepelekwa kwenye training fulani kwamba Mungu akisema be ready like this, be ready, much ready like this. Lakini wewe hakwenda hiyo shule, ila ndani yake alimjua Mungu. So akaonyesha utayari wa kiwango chote. Unajua Mariamu hakuchelewa kurespond, hakuchelewa kuitikia alichokisema Mungu. Ndio maana unaona immediately after that, baada ya makubaliano anasema, oh hallelujah, I like the passage. Anasema mimi ni mjakazi wako Bwana, na iwe kama upendavyo. Hili neno linaweza ikaonekana kama rahisi, but huu ndio Ukristo. Hili neno ndio Ukristo. Mimi ni mjakazi wako, mimi ni balozi wako, mimi ni mwabudu wako, na iwe kwangu kama upendavyo, kama utakavyo. I am ready, I am ready. What do you want? I am ready, I am ready. More than what you have said, I am ready. Hallelujah. Msichana mdogo. Mungu aliwahi kwenda kwa mtu mmoja anaitwa Ibrahim. At that time Ibrahim alikuwa na 75 years. Miaka 75. Amelima mashamba yake, ana nyumba zake, anakaa katikati ya watu wake, ana mifugo yake. Mungu anamwambia Ibrahim, toka katika nchi yako, nchi ya jamaa yako, uende hata katika nchi nitakayokuonyesha. Hata katika nchi nitakayokuonyesha. Yaani amwambii toka hapa nenda Lindi. Hata katika nchi nitakayokuonyesha. Ibrahim akatoka naye asijue aendako. Ili andiko kalisome Mwanzo 12 mstari wa kwanza. Limerudiwa tena Waebrania 11 mstari wa 8. Ibrahim akatoka naye asijue aendako. Ukiangalia kwenye katuni ya Superbook, ukiingia YouTube nenda katafute Superbook, alafu kaangalie agizo la Mungu kwa Ibrahim. Utaona wakati wanaenda njiani, wale watu wake, wafanyakazi wake wanamuuliza, baba, we mzee, hii safari mpaka wapi? Maana walichukua wale wafanyakazi walichukua na wake zao, wengine walikuwa na mimba wanazalia njiani. Safari haieleweki, haifiki, hatuendi mahali tukaona kwamba hapa tayari. Wanaenda, wanaenda, wanaenda. Wakamuuliza, wewe bwana, hii safari mpaka lini? Akasema, Bwana ndiye atakayenifikisha. Bwana ndiye anajua ni wapi Ibrahim anaenda. Macho yake yako blind, anatembea kwa macho ya Bwana kwenda kule Bwana anapopajua. Unanielewa? Utayari wa kufuata agizo ndio unao prove kwamba I am an ambassador, I am an worshipper, I am a Christian.
Ya Nuhu. Unajua Nuhu alikuwa mkulima kabisa, mkulima wa zabibu kabisa. Mtu ajui shule, ajui chochote, hana utaalamu wowote. Mungu anamwambia Ibrahim, nani Nuhu, tengeneza safina. My dear, Nuhu hakukolapse akasema safina si ya wasomi, safina isije ikazama, safina ikoje? Maana hilo agizo lilipokuja, mvua haijawahi kunyesha juu ya nchi, hawajawahi kuona mafuriko, hawayajui, hawajui chochote. Ilikuwa ni kitu cha kwanza kigeni machoni pa Nuhu. Lakini Biblia inasema Nuhu akafanya sawa sawa na yote Bwana aliyomwamuru bila usomi na haoji chochote. Oh, haleluya. Namuona mwabudu katika jina la Yesu. Nasema namuona mwabudu katika jina la Yesu. Kwa mwabudu anapoisikia sauti ya Bwana, cha kwanza hawezi kuahirisha. Hawezi kufanya nini? Hawezi kuahirisha. Nasema ngoja kwanza mazingira yakae vizuri. Ngoja kwanza kitokee hiki. Ngoja kwanza ifike Disemba. Ngoja kwanza nimalize shule. Ngoja kwanza niolewe. Ngoja kwanza, hamna ngoja kwanza. Mtu unapokuwa mwabudu halisi, Mungu akisema you take an action immediately. Unachukua maamuzi ya kuchukua hatua mara moja. Kuna mtu mmoja tu ndo amenielewa kanisa zima. Haleluya. Hebu mpigie Mungu makofi na sifa. Huyu dada hata darasani yuko very sharp. Very sharp. Extremely sharp. Ananasa maandiko pa pa pa. Yaani ana connect haraka. Sasa sisi watu tunaosimama hapa, ukimpata mtu kama huyo unaenda. Kwa sababu mimi nguvu yangu ni nyinyi mnavyoitikia. Mkikaa kimya naishiwa, narudi navyo nyumbani kwangu. Mwambie jirani yako, wewe ni mwabudu. Nifuate kwa makini. Mwabudu ni mtu ambaye haahirishi. Namba 2, namba 3, mwabudu ni mtu ambaye Mungu akisema haweki kikao na wanadamu. Unajua neno la Mungu limethibitishwa kwenye moto mara 7 likaonekana ni kamili. Mungu akisema unaamini, no argument. No argument. Very important. Sasa huyu Ibrahim, Mungu akamjia tena akamwambia Ibrahim, mtoe mwanao wa pekee Isaka umpendaye. Ilipofika asubuhi, Ibrahim akakusanya alivyo navyo. Kwa ule ushapu wa kuitikia Mungu alichosema, hata akumrudia mke wake kwenda kumwambia taarifa alizosikia kwa Mungu kwa habari ya kumtoa Isaka. Hakwenda. Sharp mara moja. No delay, mara moja. No argument, mara moja. No postpone, mara moja. Akatoka akaenda kuelekea mlimani. Leo tunamuona Ibrahim is a great man, lakini kwa sababu ya mwitikio wake kwa neno. Kuna siri ya ajabu unapoitwa ambassador, ni ile nguvu ya vile unavyochukua Mungu amesema na ukafanya bila kuangalia mazingira yako. Mimi nakwambia haujawa ambassador kama hujatukanwa. Haujawa ambassador. Unapokuwa ambassador Lazima upitie michakato ya watu wakutukane kwa sababu tu umefuata alichosema Mungu. Watakutukana, hawatakuelewa. Kuna watu watakukataa kwa sababu umemfuata Mungu. Kuna watu watakudhihaki, watakudharau kwa sababu umemfuata Mungu. My God. Kuna watu watakucheka, utachekwa wewe mtaani. Ukipita na Bible yako pale, watu ha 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 wanakucheka na kubeza, lakini mbingu zinakushangilia, wewe ni shujaa. Wanamuona shujaa, wanamuona shujaa, mtu anayopendeza moyo wa Mungu. Mbingu zimesimama kwa ajili yake. Au wanadamu watacheka, mwisho wake watataka msaada kutoka kwa huyo aliyemcheka. Nataka nikwambie, wewe sio wa kwanza kuchekwa, walishachekwa wengi. Kwa hiyo kuchekwa kwako sio kitu kipya. Nakwambia kuchekwa kwako ni dalili ya ushindi wa kumuishi Mungu duniani. Kwa sababu wanaokucheka hawaelewi njia ya Mungu, kwao ni vituko. Ndio maana Bible inasema kwa hao wanaopotea neno la Mungu ni upuuzi, lakini kwetu sisi ni nguvu za Mungu. Namuona mtu mmoja anayeishi kuabudu, anayemuishi Mungu duniani. Haleluya. Tikise jirani yako, mwambie namuona a great worshipper. Mwambie namuona mwabudu halisi. Ndiye wewe unayemwabudu Bwana katika roho na kweli. Haleluya. Sasa very important. Huyu Mungu wetu anaishi sana. Huyu unayemuona hapa, huyu unayemuona hapa kwa macho yako, hakwambii maneno ya vitabuni. Huyu unayemuona hapa is a great worshipper. A true worshipper. Oh my God. Lakini huyu unayemuona hapa is a real ambassador of Christ. Ni balozi kweli. Sio naongea maneno, nimethibitishwa. Nimethibitishwa, alama za ubalozi wangu zipo, zinaishi. Huyu unayemuona hapa anaitwa risk taker. Mtu anayeishi kujitoa muhanga. Nakumbuka Mungu alikuja kwenye maisha yangu. Mimi nilikuwa na kazi yangu nzuri na niingizia mapato makubwa, marupurupu mengi, heshima, naitwa huku na kule, kila kitu kinaenda. My God, Mungu akanifuata. Nilimsikia, I heard God. Nilimsikia Mungu anaambia, Lili, ninakuita unitumikie mimi fully. Nimekuita unitumikie mimi, wewe wote kamili, bila kujigawanya na chochote. Kwa hiyo nikaitii sauti ya Mungu immediately. Sikutafuta majadiliano, sikuchelewa, sikuahirisha, nikakubali. Kuna watu wakaniinukia, wakaniambia, Lili, unaacha kazi, huyo kazi ndo anakuheshimisha, utaaibika hapa mjini Lili wewe. Nakwambia wewe Lili, tutakuona ndala moja ya kijani, nyingine ya njano. I don't know kwa nini walisema vile. Ila sijawahi kuvaa ndala ya kijani na ya njano at the same time. Sijawahi. Wakanambia, Lili unaacha kazi, utakufa kibudu. Utakufa kibudu. The words were so tough. Maneno yao yalikuwa ni magumu, lakini hayakupata nafasi yoyote kwenye moyo wangu. Mwabudu amejaa neno tu, ni nyumba ya neno, ni nyumba ya neno. Kwa maneno yao yakawa chini ya nyayo zangu. Sikuweza kuyatumia kwa sababu hayana nuru. Unatumia maneno ya wanadamu, hayana nuru. Biblia inasema neno la Mungu ndio taa ya miguu yetu na ni nuru ya njia yetu. Sio Maneno ya watu, maneno ya watu ni giza, hayakupeleki popote. So don't use the words of people. And nothing, and nothing. They can do nothing in your life. Hey. Hayo maneno ya wanadamu ukiyachukua una prove kwamba you are not an worship. Unataka kujihakikishia kwamba wewe sio mwabudu. Mwabudu aishi kwa maneno ya wanadamu. Wanadamu wapo na wanaongea kwa sababu wana mdomo, lakini Bible hainiambii ishi kwa kila neno la mwanadamu. Inaniambia ishi kwa kila neno linalotoka kwenye kinywa cha Mungu. Yeremia akasema, nikalitafuta neno lako, nikaliona, nami nikalila, nao likawa tamu sana, likawa furaha ya mifupa yangu na nyama zangu. E Bwana Mungu wa majeshi. Wanadamu, unapomwona worshiper asumbuliwi na maneno ya wanadamu. Wanadamu wanaongea, yeye anazidi kwenda. Wanadamu wanaongea, yeye anazidi kupanda. Wanadamu wanaongea, yeye anazidi kuwa na shuhuda. Wanadamu wanaongea, yeye anazidi anakwenda, anakwenda. Usitumie maneno ya wanadamu. Na wewe uliyekaa hapa, ili watu wayaishi maneno yako, lazima ukubali wewe uwe nyumba ya neno. Kuwa nyumba, jengo la neno. Acha neno lifanye makao nyumbani kwake ndani yako. Oh my God. Yaani neno nyumbani kwake ni ndani yako. Yaani neno si nalielewa peke yangu. Mimi nachanganyikiwa. Sasa neno likifanya ndani yangu kuwa makao yake. Sasa mapepo oh, mapepo, haleluya. Na nyinyi Mungu amewarehemu. Mapepo yametoka, yasirudi tena kwenu. Haleluya. Nakwambia mapepo ya mashangazi zenu na wajomba zenu, mapepo ya mababu zenu yaliyowatoka yasipate njia tena kurudi kwenu. Kuanzia leo na waweka wakfu kuwa nyumba ya neno. Ninyi ni nyumba ya neno. Hey! Kwa hawakujua kwamba mimi ni nyumba ya neno, hawakujua. Kwa hiyo wakaongea, wakaongea, utakufa kibudu. Mimi nikawa nasikia fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa, fulani kafa. Kwa hiyo yule aliyeambiwa anakufa kibudu mpaka leo anaishi. Mpaka haleluya. Na anaishi sana na anaendelea kuishi. Hey! Alikuja niwe na uzima, kisha niwe nao tele. Anasema sitakufa bali ninaishi hata sasa, ili niyaseme na kuyasimulia matendo ya mbingu, sio mambo ya wanadamu. Mambo ya wanadamu si kitu. Siko tayari kuchukua taarifa za wanadamu. Siko tayari kujua mambo ya wanadamu. Siko tayari kujua ameachika. Siko tayari kujua sijui hawezi, amefukuzwa kazi. Siko tayari kujua kwa sababu havinihusu. Hayo hayanipi maisha. Hallelujah. So Mariam akaandikwa kwenye record za mabalozi. Kwa nini? Aliliishi neno katika mazingira hatari yale mtu yeyote hawezi kumuelewa, akaliishi neno. Kwa nini? Kwa sababu hajawahi kuwa mali yake, hajawahi kujimiliki. Yeye anayemiliki anachokitaka ndio kitatokea kwenye hayo maisha. Mpaka ufike mahali Mungu kwako kinafanyika without any doubt. Kwenye record unathibitishwa kwamba huyu ni true worship, is an ambassador, a Christian. Anasema mimi ni mjakazi wako Bwana. Oh. Iwe kama utakavyo mbinguni, iwe kama utakavyo wewe unavyotaka uko mbinguni kwenye maisha yangu. I am ready. Unataka nini? Unataka nini? Unataka nini? Na iwe. Unataka nini? Wewe unataka nini? Kwangu mimi niko tayari. Unataka nini? My God. Akamwambia Mungu, niko hapa tayari. Badala nitumiwe na Yusufu, wewe umekuwa wa kwanza, nimekubali, niko tayari. Sema kingine. Kama hiki nimeweza, sema kingine. Unataka nini? Unataka muda wangu? Niko tayari kupa muda wangu. Unataka nini? Mungu unataka nini? Kwa sababu our worshipers huwa wanageuka kuwa wadeni. Wanageuka kuwa wadeni. Wao wanasumbuka kwamba sasa Mungu unataka nini kifanyike? Sio wanasubiri Mungu yeye atafute nini kifanyike. Wao wenyewe wanaanza kusumbuka, unataka nini kwangu? What do you want from me, oh God? Let those be your prayers. Acha yawe maombi yako katika jina la Yesu. Mariamu akatafuta kumwambia Bwana, kama nimekupa hii nafasi, misheni yako ifanikiwe, alafu mambo yako kibinadamu yafuate baadaye. Hakuna kitu siwezi kufanya. Hakuna kitu kiniambia kingine siwezi kufanya, hakipo. Hakuna kitu ukisema nitajizuia, hakipo. Hakuna kitu ukisema nitaahirisha, hakipo. Hakuna kitu ukisema nitaita kikao, hakipo. Hakuna kitu utasema nitachelewa, hakipo. Hakuna kitu utasema nitaahirisha, hakipo. Na hilo ndio fungu lako mchana wa leo katika jina la Yesu. Nasema hilo ndio fungu lako mchana wa leo katika jina la Yesu. Lazima uwe hapo. Umwambie Mungu, ukitaka muda wangu nakupa. Muda. Oh my God. Unamwambia Mungu, unataka nini? Nguvu zangu, nguvu zangu nakupa. Kuna watu wanapoteza nguvu zao na mida yao kwa mashetani. Wapo. Ni kama wametolewa akili. Wapo. They are there for nothing. Wapo, wametoa muda, wametoa nguvu, wametoa akili, wametoa nafasi. Wapo. Nenda kasino utawakuta. Nenda kasino, you'll find them there. Nenda kasino. Utawakuta watu wako pale. Yaani mtu yuko hivi tu. Anacheza mauno, yuko tu. Yuko ana wazazi, baba na mama. Hata mshipa wa hofu hana. Wako uchi, wamevaa chupi na sidiria, tena sidiria yenyewe robo. Wako, they are ready for anything. They are there. Mungu akiniambia anataka muda wangu, hata sichukui round, nampa wote. Nampa wote. Nataka unaweza ukawa busy kwa vitu vingine, sio kwa habari ya Mungu. Ikifika kwa habari ya Mungu, kila kitu ni upuuzi. Nakwambia, Ayubu anasema nalikuja uchi, nitarudi tena kwako uchi, jina lako libarikiwe. Nakwambia vinavyokula muda wa Mungu vyote hivi are nothing. Nothing. Labda kama you are not reasoning. But if you are a good reasoner, hey, my God, you will see Mungu lazima achukue priority. Lazima achukue nafasi ya kwanza, vingine vyote visubiri, subiri, subiri. Kuwa pending, pending na kuweka pending. Kwanza ni ibada, pending, pending, pending.
Alafu utaona hivi vyote vilivyotaka kuchukua muda vinavyoanza kukutumikia. Vitaanza kukutumikia vyenyewe. Ulivyokuwa unavitafuta vitaanza kutafuta vyenyewe. Vitakutafuta vyenyewe. Vitajipanga vyenyewe kwa muda wake. Ule muda ambao wewe mdogo sana unaotoa kwa ajili yake, vyenyewe vinafanya mara 100 ili vikomboe wakati, kwa sababu kupatikana kwako ni nadra. Unapatikana uweponi. Sijui kama kuna mtu ananielewa mahali fulani. Yaani wewe unamwambia Mungu sina muda. Unajua unaweza ukachelewa popote lakini sio ibadani. But kama mtu sio true worshipper, unajikuta una nidhamu ya kuwahi ofisini lakini una nidhamu ya kuwahi nyumbani mwa Bwana. Nyumbani mwa Bwana unapofanya kama mahali pa ovyo, you come at any time you want. Ujue hapo moyo wako unamwabudu Mungu kwa maneno, moyo wako uko mbali. Hivyo unavyoviwaia ndio moyo wako ulipo. Mwambie jirani yako, you are a true worship. Mwambie return, you are a true worship. So kama nafika mahali siwezi kumzuilia Mungu chochote, ndo najulikana mimi ni true worshiper, ndo an ambassador, ndo balozi. Siwezi kumzuilia mimi Mungu chochote. Kama mimi mwenyewe nimekubali kwamba niko hapa, fanya utakavyo, niko hapa. Mimi sio mali yangu mwenyewe, mimi wewe ni wewe Bwana, wewe unanimiliki, mimi sijimiliki. Oh great God. Mimi nakwambia hakuna kitu ukifika stage hiyo, hakuna kitu Mungu akisema ufanye. Hakipo. Hakipo. Hakuna kitu huwezi kumpa Mungu. Hakuna. Bwana asifiwe. Kama mimi mwenyewe nimekubali kuwa mali ya Mungu, nilivyo navyo vyote haviwezi kuepuka. Ni mali ya Bwana. Vyote. Kwa yeye akiniambia nipe hicho, nipe kile, nipe kile. Mimi Mungu aliponiita niliacha kazi kweli. Nikaandika barua, kila mtu akuamini. Nikaandika barua nikaacha kazi. Lakini nilipoacha kazi, niliacha kazi kwenye strategical season. Kwa wakati huo nikalipwa mafao yangu yote, nililipwa. It is not like kwamba labda nilipunguzwa kazi. Mimi sikupunguzwa kazi, mimi niliacha kazi mwenyewe mwenyewe baada ya kusikia sauti ya Mungu. Sasa nililipwa mamilioni, millions of money, millions of money. Nakwambia Mungu akaniambia, Lili, hizo hela zote ulizolipwa nazitaka. Nazitaka. Nilikuwa kama niko brainwashed, kama nimeondolewa akili. Nilienda benki nikachukua all the amount. Nikaita madhabahuni. Pesa yote. Nakumbuka wakati huo kulikuwa hakuna vyombo. Tukaagizia vyombo kutoka Dubai. Ikaja full set, new one, exceptional. Hapa system ya music. Lakini kuna mtu mmoja alimsikia Bwana. A single person. Tangu siku hizo kila Mungu anachoniambia chochote hakuna kitu siwezi kufanya. Hakuna. Nimewahi kumpa Mungu magari mawili, sio mabovu, yanatembea. Yanatembea.
Na kuna vitu siwezi kuambia. Siwezi kukuambia. Unayemuona bado rafiki wa Mungu. Yaani ukimgusa huyu hata kwa neno utakutana naye. Mimi nakwambia. Yaani hivi nacheka. Yaani ukimgusa huyu hata kwa neno utakutana naye. Unajua I'm very innocent. Very innocent. Very. Unaweza ukawa mdogo. Mimi hapa ni mkubwa. Ni mkubwa afu na nafasi. Lakini mimi niko tayari kuomba msamaha na kuomba msamaha. Tena huyo sio wa kupotezea juu kwa juu, na kuomba msamaha kabisa. Kuna watu hapa wanajua, kuna watu washaomba msamaha hapa. And they cried. Walilia. Kwa sababu it was opposite. Lakini sasa mtu kama bado ameinuka, inabidi ushuke ili maisha yaanze. Hao ndio mabalozi. Wana namna ya Mungu. Ndio maana sisi tulikuwa wenye dhambi, yeye aliye haki mtakatifu akajifanya dhambi ili atupate sisi. Ukijiona unashuka, wewe ni ambassador. Wewe ni ambassador. Maambassador ndio wao wanashuka. Wananyenyekea. Kunyenyekea sio ujinga. Kunyenyekea ni ushujaa. Nini Mungu alikuambia mchana wa leo anakitaka kutoka kwako ambacho hawezi kukipata? Ni kitu gani? Ni muda wako? Ni nguvu zako? Ni mali zako? Ni nini? Ni majengo yako? Ni magari yako? Ni ardhi yako? Nini ambacho Mungu akikitaka kwako hawezi kukipata? Nini? Kiorodheshe. Find a place. List those things which you cannot give God. Naamini kila mmoja hapa hana. But it has to be proved. Kwamba kweli Mungu mimi akiniambia nataka hiki, siwezi kujizuia. Sasa ndo anakuambia mchana wa leo, mpe kitu cha thamani ambacho hujawahi kukitoa wakati wowote. Aha, wamesikia kule tu, narudia huko. Anasema mpe kitu cha thamani ambacho hujawahi kukitoa kwa mtu yeyote popote, hata kwake. Anakitaka. Nini kwako cha thamani ambacho kwa majivuno unaweza kusema Mungu ninakupa kwa sababu I am an worshipper. I am your ambassador. Nakuletea hiki. To prove myself, kujithibitisha mwenyewe kwamba mimi ni true worship. Kila unachokisema nitakifanya. Katika haya usikubali kigugumizi chochote. Usikubali. Kitu ambacho unaweza kukizuia kumpa Mungu, adui anaweza akichukua kufumba na kufumbua. I've learned a lot. Nimejifunza sana. Hakuna kitu mimi simpi Mungu, hakuna. Hakuna. Siwezi kumpa Mungu. Ukitaka yatafute maisha yangu, yatafute maisha yangu. Yako wazi sana, yatafute. Hakuna kitu siwezi kumpa Mungu.
Yaani hii spirit lazima iwe kwa kila mtu. Vile ambavyo tunaviona ni vya maana tumpi Mungu ndio vinavyotukwamisha. Ili tuwe zaidi ya tunavyoviona vya maana, lazima hivi vya maana tumletee Bwana. Tumletee Bwana ili Bwana atafsiri maana mpya ya vitu vya thamani. But you can find yourself unazunguka pale pale, unazunguka pale pale, unazunguka pale pale. Unafikiri kwamba kama una gain but you are going nowhere. Hakuna kitu unaweza kumzuilia Mungu, hakipo. Nothing. Nionyeshe. Hakipo. Bwana asifiwe. Haya ndio mafundisho ya Kristo. Haya ndio mafundisho ya Kristo. Usifikiri kila siku ukija hapa tunakupangusa tu, tunakupangusa, naweza, naweza, naweza. Yaani Ukristo ni kufanya wajibu. Siri imefichwa kwenye kufanya wajibu wa neno. Ndio siri ya Ukristo, pale ndio ubabe wa Ukristo. Mungu ametunza kila kitu kwenye uwajibikaji wa neno lake ndani yako. Ukiona Wakristo ambao ni magiant, majitu, ni wale watekelezaji wa neno. Lakini ukiwa moromororo kila siku, mara mapepo wameingia, mara sio nini, uharibifu, mara hiki, kuna mahali unafika vikao vya uharibifu vinafanyika na bado havikuwezi, havikumudu, havipiti njia yako, kwa sababu wewe ni nuru isiyofikiwa na uharibifu. Hivyo ndivyo unavyosomeka. Wanagwaya na kuhangaika, wanateseka usiku na mchana, lakini hausomeki, hausomeki. Wakutafute anga zao zote, umefichwa, umehifadhiwa ndani ya mboni ya jicho la Mungu. Oh, great. Namuona mtu mmoja aliyekubalika kuwa balozi mbele za Bwana. Nawaona mabalozi, nawaona mabalozi. Pigie Bwana shangwe na sifa. Ziwepo kelele. Utachukua bahasha. Hiyo bahasha ni kiwakilishi. Usifungwe kwamba kwenye bahasha kinaenea. Ni kiwakilishi kwamba umeingia maagano ya kutekeleza, kufanya kitu cha thamani kwenye madhabahu ya Mungu sawa sawa na neno lake aliloleta kwako. Naomba unielewe. Kuna mtu alileta dhabihu ya thamani, alikuwa mjane. Kuna kijana yule nani, Frank, unajua amenipa 2000, 2000, lakini amesema ndio kitu pekee alichonacho. You see? Yaani hapa hata ajui anaendaje nyumbani, ajui ataishije. Ndivyo alivyotoa yule mjane hapa. Akatoa machoni pa Yesu. Yesu akaona wale wote hawawezi kuwaongelea, lakini kama utoaji, huyu ndo ametoa. Yaani kama unamwongelea true worshipper, ni huyu mtu amejimaliza, kwa sababu hakuna kitu amejizuia. Alikuwa na sababu ya kusema hiki ndio cha mwisho, ngoja na mimi nijikidhi. Lakini hicho ndio alichomletea Bwana. Kuna mmoja alikuwa amejilimbikia mali, akajaza maghala yake yote, akasema, nafsi yangu, kula unywe, ufurahi, ustarehe, maana umejihifadhia vingi. Mbingu zikasimama, sema kwa hiyo umeweka hatima yako Umeweka uhai wako kwenye vitu, hivi vitu ndio vinasababisha wewe uishi. Mbingu zikasema leo hii uhai wako unaondolewa. Hivi vitu vitakuwa vya nani? Kwa vitu vyote ulivyo navyo hivi, hakuna hata kimoja kinachoweza kumzuilia Mungu, hakipo. Bwana asifiwe. Hakipo. Kama tunamuishi, vitu vyetu vyote lazima vimuishi. Vyote visujudu, viiname, vipomoke, vianguke, viseme wewe ni Bwana. Vyote. Hapa kuna watu wanakwenda kuvuka kwa namna ya ajabu mno. Kwa namna ya ajabu mno. Siwaambii hivyo kwa sababu mimi nataka kula. Hapana. Mimi kanuni yangu ya maisha ni ngumu wewe. Sichezi na madhabahu mimi. Wewe unaipa madhabahu. Lilian Ndegi naye anawajibika kuipa madhabahu.